Habari, haujambo mtoto mzuri, karibu katika kipindi pamoja na watoto wa Moga, tuone jinsi gani tulisoma na vile vile tulifurahia somo letu la hesabu. Hi. Good morning, hamjambo watoto wazuri? Hi. Habari. Mimi ni Mwalimu Joy, wewe mwalimu nani? Leo nataka nifundishe watoto wako nicheze nao, okay? Is it okay? Asante. Alright, asante. Kaeni chini watoto wazuri. Down. Okay. Stand up. Hands up. Down. Up. Down. Up. Up. Oh. Juu, chini. Juu, chini. Juu, juu. Chini. Juu, chini, chini. Ruka, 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 ruka. Okay, simama. Kaeni chini. Leo nataka wote mnaniangalia, mnanisikia vizuri? Si ndio eh? Leo nataka niwasimulie story nzuri. Hapo zamani ya kale kulikuwa kuna mama elephant na baby elephant. Siku moja mama elephant na baba elephant wakaenda, mama elephant na mtoto elephant wakaenda polini kutafuta chakula. Walikuwa wana njaa. Do you know njaa?
Yeah.
Basi mama elephant na mtoto elephant wakawa wanaumwa njaa. Wakasema ngoja twende tukatafute chakula porini. Tukatafute chakula wapi?
Porini.
Basi wakaanza, wakatembea, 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 wakatembea huko wanatafuta chakula. Walipofika mbele, mama tembo na mtoto tembo wakapoteana. Wakafanyaje? Sasa mama tembo akaanza kumtafuta mtoto wake. Akaanza kumtafuta nani? Mtoto wake akawa huku chini analia, mama, mama, nataka mama, nataka mama, analia. Umeona machozi eh? Nataka mama, nataka mama. Mama tembo yuko kule naye anatafuta mtoto wangu yuko wapi, mtoto wangu yuko wapi? Si ndio? Sasa mimi nataka tumsaidie mama tembo kumpata mtoto wake. Umemwona mtoto wake? Yuko kule, lakini sasa atampataje mtoto wake? Tunamsaidia mama tembo. Unataka mama tembo ampate mtoto wake?
Yes.
Anatakiwa apite huku kote huku. Huku kote huku anatakiwa apite huku, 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 huku ili aje kumpata nani? Mtoto. Si ndio? Basi mama tembo akaanza kumtafuta mtoto wake, akaenda kwenye namba. Now read for me this number.
1.
1. Very good. Now, alivyotoka 1, akawa anatakiwa apite hapa, akatoa. So, if this is 1, which number is here?
2.
Wow, very good. 2. Mama Tembo is about to find mtoto wake. Now, 1, 2, 3. Mama Tembo is anatembea, anatembea. Hey.
Number 4.
Wow. So here's number 4, eh? Wow. 1, 2, 3, 4, 5, Number 7. No, Mama Tembo is going. 6, 7, 8. Mind you, the baby is still crying. I want my mommy, my mommy, my mommy. 6, 7, 8. Here. 9. Wow, Mama Tembo is about to find mtoto wake. Anakaribia kumpata mtoto wake. 6, 7, 8, 9, 10. Mama Tembo anashuka chini. 11, 12, eh? Nice. 13, 11, 12, 13, 14. This one? Wow, 15. Mama Tembo anakaribia kumpata mtoto wake. 15, 16. What about this one? Wow, 17. 18. What about this one? Raise up your hand if you know. Huh?
19.
Perfect. This is 19. And this one is?
20.
Wow. Mwisho Mama Tembo akampata nani? Akampata mtoto wake. Mtoto wake akafurahi. Ehe. Mfano sasa, huyu hapa mtoto wangu alikuwa analia, analia anamtafuta nani? Mama. Hebu lia nikuone. Si umeshaniona? Aya, nikimbilie unikumbatie. Ah, mtoto wangu, Mama Tembo. Mama Tembo akampata nani? Mtoto wake. So this is how we fill in the missing number. This is how we fill in the missing number. Yes, there was a number here, 1. But here, kulikuwa kuna namba, si ndio? Ikawa 2, 3. What about this one? 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
No, shangilia, Mama Tembo akampata mtoto wake. Mama Tembo akampata nani? Mtoto wake. Okay, we are going to fill in the missing number. We are going to fill in the missing Concentrate.
number.
Tunaenda kujaza namba zilizokosekana. Okay? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Very good.
1, 2, 3, 4.
Namba gani haipo? 3 na? No. 1, 2, 3 na? 3 na nyingine?
4.
No. No. We start again. 1, 2, 3, 4, 5. Look properly. 1, 2, 3, 4, 5. I'm taking this one, eh? Uh-huh.
1, 2, 3.
Eh?
3.
3. 3 is missing. So the missing number here is 3, 4, 5. Let me take this one. Uh-huh.
1.
Which number is missing there? Tell me.
2.
2 and Wow.
3.
Uh-huh. Now, Uh-huh.
1, 2.
Which number is missing?
3.
Eh?
2.
Number 2 and number?
5.
Ah! 2 and 5. Very good. Now, let me take this one and this one. Uh-huh.
1.
1.
2. And 4.
And 4. Come on and hug you. Ah, very good. 1 and 4. Now, let me take this one, this one, and this one. Namba gani hazipo?
1.
1 is there. No, 1 is there. Moja ile pale. 2 is not there. 3 is not there.
4.
4 is there. No, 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 no. Uh-huh. 1 is there. Uh-huh.
2.
Uh-huh.
3.
Uh-huh.
4.
Not 4. 5. Very good. Now let's count here. 1, 2, 3, 4, 5. Again.
1, 2, 3, 4, 5.
Which number did I take?
Very good. I love you. Uh-huh. Which number did I take?
5.
Perfect. This
1.
Uh-huh.
3.
Eh?
3.
3 and 3.
3. 3. 1 and 3.
1 and 3. But it is not your time. 1 and 3. Uh-huh.
2 and 5.
2 and 5. Very good. So the number which is missing here is 2 and 5. 2 and 5.
5.
Namba zilizokosekana hapa ni 2 na 5, si ndio? Aha, ngoja nichukue hii na hii. Aha.
1 and 3 and 4.
1 and
4. 4.
1 and 4. 1, 2, 3, 4, 5. Are you happy?
Yes.
Can I go to another table? Now let's count, let's count. Let's count together, let's count. 1.
1, 2, 3, 4, 5.
Again.
1, 2, 3, 4, 5.
Now I'm taking my numbers. Okay?
Yes.
Uh-huh.
2 and 4.
Which number am I missing? Eh?
2 and 4.
Wow, wow. You give me 5, give me 5. Very good. 2 and 4. 2 and? I'm taking again.
1 and 5.
Eh?
1 and 5.
Oh, wow. 1 and 5. Wow. 1 and 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mi nachukua hii hapa. Namba gani haipo? 2. Safi. Nachukua hii hapa hii. Namba gani haipo?
3,
Sio 3. Namba gani haipo?
1,
Eh? Hapana. Namba gani haipo? Hebu angalia vizuri, namba gani haipo?
4.
Eh?
4.
Oh, very good. Mimi nachukua hii hapa. Namba gani haipo?
1.
Very good. Tell me in Kiswahili. Nachukua hii hapa hii. Namba gani haipo?
5.
Eh?
5.
Nachukua hii. Namba gani hazipo?
3.
3 and 3 and very good.
5. 5.
Nikichukua na hii namba gani hazipo?
1.
1
4 and 5.
1.
1.
No, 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 no. Hapana, hapana. Eh? 1 1.
1 and 3 and 5.
I love you. Very good. You're smart. Put there. Aha. Now, chukua wewe na mimi uniambie. Namba 3 haipo. Aha. Weka. Chukua nyingine. Namba 4 haipo. Aha. Namba 5 haipo. Aha. Namba 2 haipo. Aha. Namba 1 haipo. Na hivi ndivyo ambavyo tunajaza namba iliyokosekana. Tunajaza namba iliyo hata kama mwalimu akiandika ubaoni, jaza namba iliyokosekana. Jaza namba iliyo ameandika hivi 3-5. Jaza namba iliyokosekana. Jaza namba iliyo. Namba gani haipo hapa? Eh? Eh? Oh, very good. Now stand up. Stand up. Now you're going to count, eh? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 3. Which number is missing? 2. Very good. Now we go again. 1, 2, 3, 4. Again. 1, 2, 3. Which number is missing?
4.
Aha, touch where you're supposed to touch. 4. Very good. Now I'm counting here. Eh? No, this is not 1.
2.
2. Very good.
4.
Which number is missing?
1 and 3.
3.
Very good. Careful, look at me. 1, 2, 3, 4, 5. Now we start again. 1, 2, 3, 4, 5. Now look at me.
2, 3, 5.
Which number is missing?
1.
Eh?
1.
4. Well done, well done, me. I am the best. Give me 5. Yes, you are the best. You are the best. Now sit down.
Baada ya sasa kipengele kinachofuata.
What are you grateful for? Unashukuru kwa ajili ya nini? Lakini katika jinsi ambavyo mtanijibu, nitatoa karatasi ambazo kila mtu atachora picha ambayo inaelezea jibu lake. Baada ya kuchora picha, utasimama mmoja mmoja, utatuonyesha mchoro wako, alafu utatuambia hiyo picha yako ilikuwa inamaanisha nini. Yaani utatupa jibu la what are you grateful for. Sawa?
Okay. Swali letu kama lilivyokuwa, what are you grateful for? Nyinyi ni watoto, bado mnasoma, natamani kujua mnashukuru kwa ajili ya nini? Mnashukuru kwa ajili ya? What are you grateful for? Nimesema nawapa karatasi, mnachora, mnanitajia majibu yenu. Sasa ni muda wenu wa kunionyesha nini ambacho mmechora, kisha tuzungumze ya nini ambacho mlikuwa mnamaanisha kwenye huo mchoro, sawa? Haya, tunaanza na Shadia.
Kwa majina naitwa Shadia. Hapa kwenye karatasi nimemchora mamangu. Nashukuru kwa ajili ya mamangu kwa sababu yeye ndo anayenilipia ada na ananipenda na mimi nampenda pia sana.
Oh. Okay, Shadia amesema anashukuru kwa ajili ya mama yake. Aha. Tumpe. Utakuwa wa mwisho? Okay. Aha.
Kwa majina naitwa Adrian X Mwingizi. Nashukuru kwa sababu Mungu amenipa kipaji cha kucheza mpira.
Ah, unashukuru kwa ajili ya kupata kipaji cha kucheza mpira. Kwa hiyo unajua kucheza mpira? Okay, nitatafuta mpira hapa tuanze kupiga danadana hapa. Unanipigia ngapi? Mbili? Haya, mwingine? Ehe. Aha. Tuonyeshe picha yako tuone na sisi.
Kwa majina naitwa Lincoln Mkaza. Nashukuru kuwa na familia, kuwa na shule nzuri na marafiki zangu na ndugu zangu na nyumbani kwangu. Nashukuru kuwa mwenyewe kuumbwa mwenyewe.
Oh. Kwenu huko mwenyewe?
Nashukuru kuumbwa kuwa mvulana.
Ah, kuwa mvulana, okay. Kwa hiyo unashukuru kwa ajili ya shule yako, marafiki yako, na marafiki zako, lakini pia kwa ajili ya wazazi wako na familia yako na wewe kuumbwa hivyo ulivyo. Okay, safi kabisa. Ehe. Mwingine naye atuonyeshe picha yake, atuambie anashukuru kwa ajili ya nini. Ehe.
Kwa majina naitwa Prince Pontian. Kwenye mchoro huu nimechora kwa that I'm clever, kwa Mungu amenipa baraka kwa mimi that I'm clever. Yeah.
Oh, kwa hiyo unajijua kama wewe you are clever.
Yeah.
Oh, nice. Umejuaje?
Nimejua kuwa that na akili ambayo it claims things fast and also kuwa na nini nafaulu mitihani, always in top 5.
Shika mic vizuri.
Yeah, that's all.
Oh, kwa hiyo umejijua kwa sababu always unakuwa kwenye top 5, lakini vile vile una vitu una uwezo wa kukariri kitu haraka haraka. So you are clever.
Yes. Yeah.
Oh, hongera. Aha. Mpe dada.
Kwa majina naitwa Fiona David Bati. Nashukuru kwamba na familia nzuri ambayo inaweza kunipa masomo.
Mahitaji yako, masomo, okay.
Yeah.
Hebu tuone picha ya, kwa hiyo hapo kuna baba, kuna mama na kuna wewe katikati. Kwamba hiyo ndio familia yako ambayo inakupa malezi lakini pia mahitaji yako ya kila siku, si ndio? Okay, safi kabisa.
My name is Georgia Mambabule. I am grateful for my parents paying for me my school fees so I can go to school to learn.
Kwa hiyo hiyo picha ni nini hapo?
About my school and my parents paying for me school fees so I can go and learn.
Kwa hiyo okay. Parents wako wapi hapo?
This one is
Au wengine?
my brother, my sister, and me.
Aha, na hiyo?
Me, I'm going to school with my sister.
Ah, okay, nice. Sawa. Ehe. Haya, mpe kaka hapa.
Kwa majina naitwa Stanley John.
Aha.
Mimi nachokishukuru kwamba Mungu kaumba dunia, kwa sababu bila yeye kuumba dunia tusingekuwepo hapa sasa hivi.
Yeah. Okay, kwa hiyo unashukuru kwa dunia kwa sababu hii dunia ndo sisi tunaishi watu wote, si ndio? Kwa hiyo unashukuru kwa ajili ya dunia. Wow. Majibu mazuri. Aha. Aha.
Kwa majina naitwa Avin Gordon Hina. Nimechora daftari kwa sababu navyosoma daftari napata elimu bora.
Aha. Aha, kwa hiyo unashukuru kwa ajili ya madaftari. Lakini mbona daftari inakuwaga halijaandikwa kitu? Ni daftari au vitabu? Eti jamani. Eti daftari au vitabu? Linakuwa halijaandikwa kitu lakini si anaweza akaandika, si ndio? Aya, sawa. Mpe. Andrew, ehe.
Kwa majina naitwa Andrew Francis Liza. Namshukuru Mungu kwa kipaji cha kunipa niweze kucheza kung fu.
Ah, kumbe unaweza kucheza kung fu.
Ndio.
I say. Kwa hiyo utatuonyesha kidogo eh? Okay, sawa. Nitakupa hiyo nafasi ya kutuonyesha kung fu, ehe. Tumalizie kwa Joel.
Kwa majina ninaitwa Joel Bernard Mongera. Nimechora haya maji yako kwenye chupa. Nikiwa na kiwi ninaweza hata kunywa.
Ukiwa na nini?
Kiwi. Kiu.
Ukiwa na nini?
Kiu.
Unakunywa. Kwa hiyo unashukuru kwa ajili ya maji. Aha.
Nimechora hii chakula kama nikiwa Pizza.
Chakula gani hicho? Pizza.
Nikiwa na kiwi, nikiwa na njaa nitaweza takula.
Ah, kwa hiyo unashukuru kwa ajili ya pizza, alafu huku unashukuru kwa ajili ya maji. Kwa hiyo unakula na unakunywa. Wewe unapenda tu kula na kunywa. Well, nimeona majibu yenu ambayo wengi mmekuwa mmechora picha tofauti tofauti ambazo zinaelezea wewe binafsi unashukuru kwa ajili ya nini. Mimi nilikuwa natamani kusikia kile kitu ambacho mlitamani kunieleza, lakini cha kujifunza hapa ni kwamba wewe jinsi ulivyo unapaswa kuwa na shukrani katika chochote kile ambacho unakifanya. Kwa mtu kinaweza kawa kidogo, lakini wewe unajua jinsi gani kinamaanisha kwako, si ndio? Kama tumeona hapa mwenzetu kachora pizza, si watoto tumeshangaa, why pizza? Yaani kwa nini pizza? Kwa nini sio wali maharage? Lakini yeye kwake ndo anashukuru kwa ajili ya hicho, sawa? Lakini mwingine kamchora mamake, mwingine amechora dunia. Interesting, yani kwamba bila dunia sisi wote tusingefanyaje? Tusingekuwepo. Lakini kuna mwingine amechora amesema, nashukuru kwa sababu yeye amezaliwa clever. Nikamwambia umejuaje kama wewe clever? Anasema ana uwezo wa kushika kitu haraka, lakini vile vile akifanya mtihani always anakuwa top 5. Kwa hiyo cha kujifunza hapa, tunapaswa kuwa na shukrani. Tunapaswa kuwa na nini? Shukrani katika kila kitu ambacho tunakuwa nacho kwenye maisha yetu, sawa? Kuna unaishukuru kwa ajili ya kitu fulani, kitu fulani, lakini end of the time sisi kama watoto tunapaswa kuwa na nini? Na shukrani. Do you understand? What are you grateful for? Unashukuru kwa ajili ya nini? Ukishukuru unafanyaje? Unazidishiwa. Unafanyaje? Unazidishiwa. Leo umeshukuru kwa ajili ya pizza, labda kesho utapata baga. Haya, umeshukuru kwa sababu wewe ni clever. Mungu anakuendelea kukuongezea kuwa clever zaidi, si ndio? Unashukuru kwa ajili ya wazazi wako. Wazazi wako watakuwa huko wanaendelea kubarikiwa kwa sababu kuna mtu anashukuru kwa ajili yao. Unashukuru kwa ajili ya dunia, and dunia itakuwa nzuri kila siku, tutaendelea kuishi kwenye hii dunia, sawa? Mmenielewa? Okay. Nice. Mmefurahia lakini maongezi. Okay. So I have a game here ili tufunge, si ndio? Weka penseli chini. Tunafanya hivi haraka haraka. Unashika kile kitu ambacho mimi nakisema. Usishike kitu ambacho mimi nakishika. Sawa sawa? Haya, haraka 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 haraka. Macho. Aha. Nahangaika, hayo ni macho. Twende twende twende. Tumbo. Tena haraka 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 haraka. Mabega. Haraka haraka. Pua. Haraka haraka. Masikio. Aha, sasa hivi nani atuchezeshe sasa? Haya, Joel simama utuchezeshe, eh?
Tumbo. Samahani nimejichanganya.
Kwani? Aha.
Macho.
Aha.
Goti.
Ah! Nice. Okay, sawa. Asante. Ah, nani wewe unataka? Labda game nyingine mnifundishe na mimi. Ha? Okay, sawa. Natumai wote mmefurahia mchezo. Mchezo ulikuwa mzuri eh? Faida yake ilikuwa nini? Ehe.
Faida yake tumechangamsha mwili,
Ehe. Kuna kitu cha msingi sana nataka kukisikia. Faida ya huu mchezo ulikuwa nini? Kipo cha msingi sana.
chemsha bongo.
Mpe mwingine. Ehe.
Bila hiyo mchezo weka tuwe chap kwenye mambo mengine.
Tuwe chap chap. Kuna kitu cha nataka ukikisikia, eh?
Kujua mwili, sehemu ya mwili.
Sehemu za mwili. Kingine tena. Ehe.
Umuhimu wa kusikiliza.
Yes, kuwa makini. Give me 5. Nice. Kuwa makini, kuwa umuhimu wa kusikiliza. Umuhimu wa nini?
Kusikiliza.
Hamtaki kusikiliza, na ndio maana imekuwa challenge. Kichwa nikishika tumbo tu kidogo, mnaenda kwenye tumbo kwa sababu hamsikilizi.
Haya ndiyo majibu ambayo nimepatiwa na watoto wangu wa Moga kulingana na swali letu la what are you grateful for? Nimetolewa vitu tofauti tofauti ambavyo hata mimi vimenishangaza, lakini naamini na wewe mtoto uliokuwa nyumbani vitakushangaza na vile vile vimekushangaza. Kuna mmoja bwana amenicholea yeye pamoja na watoto wenzie, akasema kwamba yeye anashukuru kwa ajili ya marafiki. Hata mimi nashukuru kwa ajili ya marafiki ambao niko nao kila siku shuleni, nakutana nao. Kama leo nimekutana na watoto wengi, kwa wamekuwa marafiki zangu na mimi nashukuru kwa ajili yao. Yupo mwingine amesema nashukuru kwa ajili ya mama yake. Jamani, mimi naamini mtoto aliokuwa nyumbani na wewe unampenda mama yako na unashukuru kwa ajili ya mama yako. Kitu ambacho kimenifurahisha, kuna huyu ameshukuru kwa ajili ya pizza. Imagine mtoto anapenda pizza. Mimi napenda pizza lakini sio sana, lakini huyu atakuwa anapenda kushinda mimi. Yeye amesema nashukuru kwa ajili ya pizza. Lakini kuna kaka anaitwa Kaka Clever. Yeye amesema anashukuru kwa ajili ya kuwa yeye. Ni kitu ambacho kimenifanya nifikirie na kusema inawezekanaje mtoto mdogo aweze kuwaza na kusema kwamba I'm grateful for being me. Anashukuru kwa ajili ya kuwa na yeye. Kiukweli nimefurahishwa sana na kupendezwa na majibu yao. Katika kipengele hichi cha Ongea na Mwalimu Joy huwa tunaenda sambamba na kujua vipaji mbalimbali walivyokuwa navyo watoto. Katika Moga nimegundua kwamba kuna mtoto anaitwa Clever. Hivi unamkumbuka Clever ni nani? Wacha nikukumbushe. Clever ni yule mtoto aliyosema kwamba anashukuru kwa ajili ya yeye. Bwana, Clever anajua kuimba. Si tukampa nafasi ya kutuimbia? Hebu tuungane na Clever ili tuone jinsi gani anaimba, lakini naamini mtoto aliyekuwa nyumbani utafurahia jinsi gani Clever alikuwa anaimba. Usisahau na wewe mtoto uliopo nyumbani kunitumia video yako ukionyesha kipaji ulichonacho, kama unajua kuimba, kucheza, kupika, kufanya kitu chochote ambacho kitanishangaza mimi pamoja na watoto ambao wanakutazama. Mwambie mama akurekodi video fupi, nitumie mimi kupitia namba 0756 16 94 84, na mimi nitapata fursa ya kuonyesha watoto waliokopo nyumbani kipaji chako.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Stand up.
I'm fired up and tired of the way that things have been.
Yay.
Oh, ooh, the way that things have been.
Ooh.
Oh, ooh.
Hey.
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.
Hey.
I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea.
Hey.
Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul king to the masses, writing my poems for the pure, the look at me, took me, shook me, feeling me, singing from heartache to the veins, taking my message from the veins, picking my lesson from the brain, sing the beauty through the.
Hey. Unacheza kama nani? Haya, mpigeni makofi. Ah, nimependa ulivyokuwa unacheza. Hebu simama tena au ni huyu? Ah, hebu simameni tuonyeshe. Oh, hivyo ni kama nani? Okay. Ah, okay. Faster faster. Ah, okay, na mimi nijaribu. Unafanyaje?
You do like,
Eh? Uh-huh. Huh?
put your hands like
Like this. Thank you very much. We are done, okay?
Mtoto mzuri uliokuwepo nyumbani, umefurahia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Ulikuwa nami Mwalimu Joyce. Ungana nami katika kipindi kijacho. Je, unataka kujua kipindi kijacho nitakuwa shule gani? Labda naweza nikaja shuleni kwenu. Basi jiandae kunipokea kwa mikono miwili ili tuweze kusoma, kucheza na kufurahi. Mpaka wakati mwingine, bye.